Nataka nimalizie kisa kidogo. Nilikwenda Bagamoyo. Nimefika Bagamoyo katika mambo ya kale. Nimeingia pale, nimemkuta kijana mmoja ananiambia, "Wewe ni Ustaz Mazinge?" Nikamwambia ndio mimi. Ukiona sura hii maana yake niko peke yangu duniani, mimi ndio original. Akasema mimi nimeanza kukusikia niko darasa la pili. Kwa hiyo mimi nimeenda kusoma mambo ya kale, ndio maana nimeletwa hapa katika mambo ya kale hapa Bagamoyo. Kwa hiyo watu wakija, mimi ndio nawaambia hapa pako hivi, pako hivi. Na huwa tunalipia hapa, lakini mimi nitakulipia leo. Nikasema inshallah. Sikiliza hii. Akanilipia, akaniambia shehe saini, nikasaini. Amenichukua cha kwanza kabisa, cha kwanza kanipeleka kwenye kaburi. Ambia shehe, umeliona kaburi? Nikamwambia nimeliona. Akaambia shehe, huyu aliyolala hapa ndio aliyopokea Uislamu Bagamoyo. Akanambia unajua ni muda gani huo? Nikamwambia sijui. Akasema karne ya 16. Kaupokea karne ya 16. Alafu akaniuliza sasa hivi ni karne ya ngapi? Nikamwambia 21. Akanambia kwa hiyo shehe kakaa kaburini, sio mtume, shehe Bagamoyo kakaa kaburini karne 5, maana yake kuko kaburini miaka 500. Alafu akaniuliza unajua kinachomsaidia kaburini shekhe ni nini? Nikamwambia ni matendo mema aliyoyafanya duniani. Alafu nikaleta katika surati Sijda, Allah anasema kwangu mimi akhera siku moja ni miaka 1000. Nikakumbuka kwa shehe karne 5 amekaa kwa Allah nusu siku, ana nusu siku, miaka hajamaliza, ana nusu siku, kwa sababu kwa Allah siku moja ni miaka 1000, nusu siku ni miaka 500. Bado wewe na mimi, si unataka kutoroka sasa hivi, unataka kukimbia? Toroka sasa. Nakupeni mahesabu, piga umri uliokuwa nao, alafu piga umri wa akhera, una siku ngapi? Alafu toroka, nenda. Unatoroka msikitini Ijumaa, wewe hujui kama kiama kitatokea Ijumaa hii? Wewe vipi? Kiama kitatokea Ijumaa, siku kama ya leo, lakini Allah hajamwambia mtume ni lini. Inawezekana leo, kama unabisha toka, inawezekana ikawa leo. Kuna mtu anabisha, ubishe wewe, au kuna mtu anajua lini ataondoka? Kijana tumemweka hapa Muhidini, kijana mdogo ameondoka akhera. Bado mimi na wewe unanisikiliza, tutulie msikitini Ijumaa, alafu tufanye ibada, alafu tutoe sana na sadaka kama wanavyotoa wenzenu. Angalia juzi Mwamposa juzi kafanya sijui kumbukumbu ya nini sijui juzi, angalia balaa alilofanya. We acha wewe, mabasi yametoka Tabora, Sumbawanga, Mbeya, Iringa, sijui Morogoro, kajaza uma balaa, hakuondoka mtu. Alafu angalia cha kusikitisha zaidi, mpaka Waislamu walikwenda na vikofia vyao, tumewaona Waislamu. Balaa la kwanza lilofanya, ameuza ndoo ya rangi inauzwa 80, kauza 400,000, kamaliza roli moja. Akauza leso iliyouzwa buku, kauza 4,000, roli imekwisha. Mwisho akajiuza mwenyewe, akasema anayetaka kuniona mimi kwa ajili ya matatizo yake 400,000. Kaona watu zaidi ya 300. Piga 300 mara 400,000, piga hesabu, alafu fikiria kaondoka na bei gani. We fikiria, we fikiria, usipige ya leso wala rangi, kuona watu tu hivi. Mimi hapa niseme nyie Waislamu mliokaa hapa, nataka najua mna matatizo, nataka kuniona mimi 10,000. Nyie mtakuja nyie? Semeni nyie kweli, nyie mtakuja nyie kweli kuniona nyinyi? Nyie mtakuja nyinyi kweli 10,000 mtakuja nyinyi? Angalia imani zetu zilipopotea, tunakwenda kuwaamini watu ambao hata Mungu hajawahadithia. Kiama kazi tunayo. Akia Mungu aje mtu anione mimi 10,000. Kasahau nini? Lakini angalia hela za kina mama, hela za Kiislamu, badala kwenda kufanya kwenye jamii ya Kiislamu zinaenda kupelekwa kwa watu afu zinakwenda kujenga makanisa.
Unafika kiama unaambiwa ulijenga kanisa, unashangaa mimi hao naambia ndio. Ukumzuia mkeo alikwenda alitoka sehemu ikajenga kanisa. Kila aliyekufuru na madhambi yalikuwa na kuijia. Kwa hiyo nataka upumzike motoni nusu siku. Umempa hela mkeo kaenda kule upumzike motoni nusu siku. Miaka 500. Mahesabu yako ya kukimbia msikitini bado. Mahesabu ya kukimbia msikitini Ijumaa hapo bado hujaambiwa hapo, hujaletewa data. Una miaka mingapi ulikuwa unaswali? Ulikuwa unaswali miaka 20, piga Ijumaa 20, alafu piga kila dakika. Hiyo Ijumaa zako 20 kwa dakika 40, 40 mara 20. Allah anakuambia Ijumaa zote uliswali, uliswali siku 4 tu. Umeswali siku 4. Haki ya Mungu tena. Imechomoka. Siku 4 tu. Nataka nikuombeni leo kwa uwezo wake Allah, tuseme inshallah. Tutulie, nataka tufanye dua, tuwaombee maiti wetu. Naomba wale vijana wangu tulikuja kuzika wote msimame. Wale vijana wangu tulikuja kuzika wote, naombeni msimame. Muwaone vijana wenu wanaofanya kazi ya Allah. Wote nataka msimame. Waangalieni vijana wenu hao. Mmewaona vijana hao? Hao vijana mmewaona? Nyinyi Waislamu waangalieni vizuri. Mmewaona hao? Na katibu huyo hapo Maikoko. Mmewaona hao? Nikwambieni maisha wanayoendesha hao, maisha wanayoendesha. Nyinyi hamdai kuwathamini hao. Siku ya kiyama nyinyi mtaulizwa kuhusu hao. Kaeni. Maisha yao ya shida. Wanafanya kazi kwa shida. Tunapata shida na matajiri wapo. Haki ya Mungu. Hawa hapa vijana wangu ndio warithi wangu. Kila siku anaambia babu, tunaomba utangulie tukuzike. Wabaya hao, eti nitangulie mimi wabaki wao. Mimi naambia mimi ndio shehe, mtangulie nyinyi niwazike, nikufanye dua. Mtangulie mimi tena, yenyewe vipi? Haki ya Mungu, kuna ndugu yangu Amar, huyu hapa Amar. Amar simama, huyu. Mmemwona huyu? Huyu ni meneja wa benki huyu, lakini anafanya kazi ya Mungu. Wallahi wa billah, huyu hakosi kwenye msiba huyu. Hakosi kwenye shughuli ya wahadhiri wote. Huyu Amar. Kaa mdogo wangu. Vijana wote mmeona wamekuja hapa, tunashirikiana sisi kwa sisi. Tunachangishana, mtu akifa tunachangishana sisi kwa sisi. Kwani matajiri yangu, matajiri wenu si wao? Ananunua kafiri milioni 300 kuja kucheza mpira. Haki ya Mungu. Tena yule anayetoa milioni 300 hija hajaenda na mpango hana. Kampa mtu milioni 300. Tusubiriane kiama. Tunasubiriana kiama. Alafu sasa kiama inakuwa foleni, kila mtu anapita aeleze hela zake duniani kafanyia nini. Unakuta mtu umewasajili watu 100, umetoa mabilioni ya pesa kwa Allah empty. Haki ya Mungu tena. Hivi nyinyi mnajiona ni maskini, nyinyi ni matajiri. Ili kujua nyinyi ni matajiri, subirini kiama. Yaani wewe umempa Allah 10,000 nyumbani watoto hawakupata kula ukampa Allah. Wewe Allah anaweza kukudhulumu wewe? Wewe Allah anaweza kukudhulumu nyinyi? Mungu anaweza kukudhulumu wewe? Misikiti inaendeshwa na nyinyi Waislamu Ijumaa. Kunatakiwa umeme, kunatakiwa maji, kunatakiwa hapo kufagia. Wewe ukija ukuta msikiti mzuri, 2,000 yako uliyotoa, umetoa duniani na kiyama, unasubiri nyumba ya thawabu kiyama. Kuna wengine haya maneno ninayosema kwanza hawaamini. Sasa bora uamini alafu unakufa unayakuta, kuliko usiamini alafu unakufa unayakuta. Too late. Wakristo kwa wanapotaka shida, waita wenye kutoa sadaka, hawapataki shida. Utasikia leo nimemwota Yesu na hapa amesimama mbele yenu, ninyi hamumuoni, namuona peke yangu, na ameniambia atakayetoa ndio atakuwa wa kwanza kunyakuliwa siku ya mwisho. Akija kuhesabu milioni 8 9,